Ya 82 neno la Mungu linasema hawajui, wote hutembea gizani. Katika Yohana sura ya 4 Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, nyinyi mnaabudu, lakini kwa bahati mbaya mnaabudu msichokijua. Kwa nini watu wengine wanaweza kutushangaa ya kwamba tuko ibada moja, tulianza kuimba tunacheka, lakini baadaye tunajikuta tunalia? Kuna mahali huwa tunakutanaga na Mungu, na kipo kitu tunachokifata zaidi ya ibada ya Jumapili. Tukitafakari wiki nzima, hawezi kupata nguvu ya kumwabudu Mungu na kumtumikia na kutoa na kufanya chochote kama hujakaa muda ukatafakari, kwa nini ameniambia nitoe? Kwa nini natumika? Kwa nini naabudu? Kwa nini niko pale kanisani? Kama hujawahi kujiuliza neno kwa nini, ibada yako haitaleta matokeo yoyote. Utakuwa unafanya tu kawaida, maana hakuna siku ukajiuliza swali. Lazima. Lazima. Nje ya uwepo wa Mungu ni kuchanganyikiwa. Utafutaji wa pesa kupitiliza kumwacha Mungu ni ukichaa. Nakwambia ukweli, labda usingelisema jina la Yesu. Kutafuta maisha sana zaidi ya Mungu ni ukichaa. Hakuna pesa pasipo Mungu. Anza Mungu, pesa ikufuate. Sisi nje ya Bwana ni kama samaki aliyetolewa nchi kavu, anakufa nje ya Bwana. Kuna wakati nikienda kule nyumbani, kuna wengine kabisa wanakuwa wanisahau, ila nilisoma nao. Wameshazeeka kwa sababu ya dhambi. Wanakuja waniambia shikamoo. Ila wengine ni wakubwa kwangu. Dhambi imewachakaza. Kwa hiyo nikifika huwa analia. Yaani nimejisikia kumtafuta Mungu mwaka huu zaidi ya kiwango cha mchungaji. Namtafuta Mungu kama Bwana wangu. Na ndio maana kwenye status yangu siku mbili tatu hizi nimeandika, nimesema mimi ni wa Mungu, wewe je? Hatuwezi kuona matokeo kama sisi ni wa dini. Wanangu, yako mambo mema ambayo Mungu ametuandalia, ila anahitaji mioyo yetu tumpe. Kuna mtu mwingine ameokoka, pesa yake haijaokoka. Nafikiri kwa nini Musa alisema tutaenda na ng'ombe zetu? Watu wengine Yesu ni Bwana wao, lakini biashara zao haziko na Bwana. Ndio maana haziendi. Ndio maana unafikia hatua unajifariji kwa kula fungu la 10. Unasikia amani na wewe unaona kabisa uko salama. Hauko salama. Upo kwenye bonde la uvuli wa mauti. Muda wowote tutasikia lolote kwako. Una heri leo utoke katika hiyo hali urejee kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana.